Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umesema kuwa mpango wa vitita vipya utaanza kutumika kuanzia Machi mosi mwaka huu baada ya kukaa miaka 8 bila mabadiliko, ambapo wameongeza huduma na kufanya maboresho ikiwa ni pamoja na kuongeza dawa zaidi ya 200 na vipimo 300. NHIF wamesema kuwa wataanza utekelezaji wa utaratibu huo wakati wakiwa tayari wamepokea maoni kutoka kwa wadau katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi 5. Tunaungana na mwenzetu Estabela Malisa ambaye ameshiriki katika mkutano huo kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Estabela, ni huduma gani ambazo zinaongezwa katika vitita hivi vipya vya NHIF?
Asante sana Halima. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu Bernard Konga ambaye alijitokeza mbele ya wanahabari leo katika ofisi za wilaya ya Kinondoni za NHIF, alikuja kutambulisha kwamba hicho kitita kinaenda kuanza Machi mosi mwaka huu. Na kitita hicho ni mjadala mkubwa ambao 2022 hiyo ilitakiwa kianza kutumika kwa ajili ya kuongeza huduma hizo kwa wanachama wake. Na huduma hizo kwa wanachama ni kwamba zimesogezwa kutoka hospitali za rufaa, hospitali za mikoa na hadi vituo vya afya kutokana na teknolojia kukua, lakini vile vile vifaa vile vya upimaji kufika huko. Kwa hiyo katika masuala ya dawa palikuwa kuna changamoto, baadhi ya hospitali za mikoa au vituo vya afya kulikuwa kuna dawa ambazo ukiwa na bima afya huwezi kupata, na sasa utaenda kupata ukiwa uko katika kituo cha afya. Lakini swala la madaktari bingwa sasa hivi wamesambaa hata katika hospitali za mikoa vile vile kuna madaktari bingwa. Kwa hiyo kuna masuala mengine ya upasuaji yalikuwa yafanyiki huko, lakini sasa hivi yanafanyika, na wenyewe sasa wameona kuna bima ya afya iweze kutumika huko. Na mengineo mengi ni kuhusiana na swala zima la huduma kwa daktari mwenyewe, naye ameenda kuongezewa motisha ya ufanyaji kazi kwa ile ya kumwona daktari na mengineo. Kuna ile ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi daktari naye ameenda kuongezewa kitu. Lakini kubwa zaidi ambalo ni nzuri kwa wagonjwa wengi ambao wataenda kupata nafuu, wale wagonjwa wa kisukari na presha. Kuna dawa ambazo zilikuwa hawazipati kabisa, lakini kwa sasa wataenda kuzipata mpaka pale kituo cha afya. Lakini masuala ya wagonjwa wa figo na wenyewe bei au gharama zile zimeenda kupungua kwa ujumla.
Estabela, asante kwa taarifa hiyo ya awali. Bila shaka mengine tutayapata kwenye taarifa zetu nyingine zinazofuata.